Askofu Lawi Mwankuga, askofu wa kanisa la Moravian jimbo la Mashariki kutoka kule Dar es Salaam. Tunaye tangu majuzi, alipatwa na msiba huku, mama mkwe wake amefariki, tumemzika majuzi, na leo tunaye kwenye ibada hii. Baba, naomba nikukaribishe utusalimie. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ndaga mkuomba, ndaga mkusila. Baba Askofu na viongozi, kwa itifaki ilivyo, kwa moyo wa unyenyekevu tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa msaada kwa ajili ya msiba wa mama na ushirika wetu wa Rungwe. Asante kwa huduma ya msiba wa mama. Kipekee kanisa tuwashukuru kwa sababu mwezi wa pili mmekuwa msaada kwa msiba wa baba yangu mzazi mwaka huu, na mwezi huu wa 8 mmekuwa msaada kwa ajili ya msiba wa mama yetu. Kimsingi tunawashukuru sana. Na Baba Askofu, namshukuru Mungu kupata neema ya kushiriki ibada hii. Kama itatokea sitafika mwisho, nitaomba kusamehewa. Najua si utaratibu, lakini utaratibu utatokea itakavyokuwa, kwa nimeona niweke wazi hivyo. Ninatambua ibada hii baadaye itakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma iliyopo. Niombe Baba Askofu, yamkini muda huo utakapofika nitakuwa pengine nimetoka. Ninaomba muda huu sadaka ya familia yangu tuweze kuungana na wote watakaotoa hapo baadaye huduma hii. Mungu mwenye baraka aendelee kuwabariki kwa utumishi mwema mnaotumika shambani mwake Mungu. Asante sana Baba Askofu. Tunaomba sadaka ya familia ya Lawi Afwilile Mwankuga, tuungane na wengine wote ambao watatoa hapo baadaye. Asante sana.
Asante, naomba tupokee salamu hizi pamoja na sadaka waliotoa. Makofi mara tatu. Asante, Mungu awabariki watumishi. Pale yupo mwandishi wa baraza ambaye ninamwamini sana. Tangaza tu kwa haraka haraka na tumemaliza, yameeleweka. Njoo utangaze ya ushirika ambayo sio ya muhimu kwa sasa, utayaacha. Chukua tu yale ambayo unaona kuna ulazima yatangazwe leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu ameshinda. Kama alivyozungumza mchungaji, sina matangazo mengi japokuwa yapo. Tutakutana nayo Jumapili ijayo tarehe 4 mwezi wa 9, mchungaji atakuwa Kapanya, nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo Kristo Kapanya, mjipange kumpokea mchungaji wetu wa ushirika, atakuwa huko saa 2 asubuhi. Kwa yetu kuu ya ushirika tarehe 7 watasafiri kwenda Zomwe, tuwaombee kwa yetu. Tutakuwa na ugeni au vijana A kutoka Majengo tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9. Tutakuwa na sadaka ya changizo tarehe 8 mwezi wa 9. Wakristo wote mna kadi za mialiko, naomba kila mmoja akajikumbushe. Amina.
Sasa tunapojiandaa kwenda kusikia ujumbe ambao atatuongoza mwenyekiti wa halmashauri kuu Mchungaji Ezekiel Mwasangoma, tuna utajiri wa kwaya, tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu, lazima waimbe hawa. Kwaya hizi lazima ziimbe zote. Kwa hiyo tuvumilie, leo ni siku ya kushangilia, kuimba na kufurahi. Kwa hiyo mvumilivu.
Hapa zitaimba kwaya mbili kwanza ambazo ni Winners na Shukrani Kwaya. Alafu tutamuomba Lusekelo Mwalyaje ataimba, ndipo mhubiri atasimama. Kwa hiyo tuanze na Winners, watafuata Shukrani, kisha Lusekelo Mwalyaje. Karibu.
Umebarikiwe Bwana, damu yangu ibarikiwe na wewe. Kuna majira unabariki upendavyo, damu yangu ikumbukwe nawe. Nimesikia umebariki wengi Bwana, damu yangu ibarikiwe na wewe. Kuna majira unabariki upendavyo, damu yangu ikumbukwe nawe. Nimesikia umebariki wengi Bwana, damu yangu ibarikiwe na wewe. Kuna majira unabariki upendavyo, damu yangu ikumbukwe nawe. Nimesikia umebariki wengi Bwana, damu yangu ibarikiwe na wewe.
Jipa moyo, sitakata tamaa, navuta subira, tumaini langu ni kwako, ahadi yako itimize kwangu. Bado nangoja unibariki nami Bwana, najipa moyo, sitakata tamaa, navuta subira, tumaini langu ni kwako, ahadi yako itimize kwangu. Unibariki nami Bwana, najipa moyo, sitakata tamaa, navuta subira, tumaini langu ni kwako, ahadi yako itimize kwangu. Bado nangoja unibariki nami Bwana, najipa moyo, sitakata tamaa, navuta subira, tumaini langu ni kwako, ahadi yako itimize kwangu. Nibariki kwa baraka za rohoni, Nangojea, bado nasubiri baraka zangu kwako. Bado nasubiri, bado nangojea, bado nasubiri baraka zangu kwako. Bado nasubiri, bado nangojea, bado nasubiri baraka zangu kwako. Bado nasubiri, bado nangojea, bado nasubiri baraka zangu kwako. Baraka nasubiri, maana zinatoka kwako.
Baraka, baraka nasubiri, maana zinatoka kwako.
Baraka nasubiri, zinatoka kwako.
Baraka, Baraka za Yakobo na za Ibrahimu, maana zinatoka kwako.
Baraka nasubiri, zinatoka kwako.
Baraka, Hakuna mwingine ni wewe Mungu wangu, maana zinatoka kwako. Baraka, baraka, baraka za Ibrahimu na Yakobo nahitaji, zinatoka kwako. Baraka, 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 oh.